Mimi ni kijana Oscar Sudi, nasema ni one term. Mimi nataka nitoe onyo leo, na mimi nataka kuambia huyu mwanamke Gladys Wanga, sijawahi ona mwanamke ambaye aheshimu mwanaume. Gladys Wanga, lazima utumie akili yako, wacha kutumia akili kama COND0'M, wacha kutumia akili kama helmet. Wewe mwanamke, hawezi kuwa wewe unachukua pesa unatumia watu wa Jacaranda magundi wakuje wasumbue watu wa Jacaranda. Saa hii watu wanapigwa hapa Jacaranda. Gladys Wanga ametumia watu 50,000 kukuja kupiga watu hapa Jacaranda. Saa hii sisi watu wa one term tukiongozwa na Songa Songa na Madam Boss tumepigwa hapa Jacaranda kutokana na kata ya Gladys Wanga, Peter OPONDO Kaluma, Moses Kajwang wametumia watu pesa hapa Jacaranda. Saa hii tunapigwa hapa Jacaranda. Mimi nataka niambie Gladys Wanga, sisi Wajaluo hatujaifuata mwanamke. Hakuna siku Jaluo atafuata mwanamke. Gladys Wanga, lazima uheshimu wanaume. Hauwezi kuwa wewe unatoka huko Kano, umechaguliwa kama governor Homa Bay County, kazi yako ni kusponsor goons, kazi yako ni kusponsor bandits ili Wajaluo wauane wenyewe kwa wenyewe. Gladys Wanga, kama huwezi kuwa na akili, sisi tutakulalisha chini, tutakulalisha chini na tutakunyorosha. Hatutacheza na wewe, hatutajua wewe ni kiongozi. Kiongozi lazima heshimu uamuzi ya maraia. Hatuwezi kuwa kila siku sisi Wajaluo tunapigana sisi wenyewe kwa wenyewe, tunauana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwanza lazima Gladys Wanga lazima urudi kwenyu Kano. Hapo Homa Bay hatutaki uongozi ya mwanamke. Hata Biblia imekataa uongozi ya mwanamke. Hata kwa Biblia hakukuwa na prophet mwanamke, hakukuwa na priest mwanamke. Biblia imekataa uongozi ya mwanamke. Hatuwezi kubali tumepea mwanamke kiti, sasa mwanamke ndiye anajua kutudhulumu. Mwanamke ndiye anajua kupiga watu vita pale Homa Bay. Mimi nataka kuambia wale magoons wenye wamekuwa sponsored by Gladys Wanga.
Uliingia B Center? Ha?
Kama wewe ni goon unajua vizuri umekuwa sponsored by Gladys Wanga.
Uliingia B Center?
Tukiongozwa na mkubwa wao Kennedy Ondiek.
Hello.
Mkubwa wao Kennedy Ondiek pamoja na huyu jamaa anaitwa sijui Ondiko huyu MCA. Saa hii mnatuambia ujinga, mnatuambia Torenga sikanyaga huko Homa Bay. Sisi tutakanyaga Homa Bay. Na kama wewe ni goon, uko sure ulitairiwa, uko na makende 10. Wewe ni goon unajiamini sasa wewe uko na makende 10, uko na mashavu, uko na chest, kuja kwa hiyo rally mwenda nchi. Na kabla ukuje kwa hiyo katika hiyo rally, enda uite bibi yako. Chukua bibi yako muweke kwa nyumba. Ukishamweka kwa nyumba, mtayarishe. Nyorosha bibi yako kwa kitanda. Juu ukishanyorosha bibi yako kwa kitanda, pigie bai. Pigia bibi yako bai. Hiyo nitakuwa mara ya mwisho umelala na bibi yako kwa kitanda. Juu ukishakuja kwa hiyo rally, sisi tuta make sure tumekulalisha chini. Tuta make sure tumekukalisha chini, unarudi kwenyu ukiwa kwa sanduku. Hiyo ndio kitu ya maana nimewaambia. Chukua bibi yako, weka kwa kitanda, mnyoroshe vizuri hata kama ni shot 10, mnyoroshe. Ukishamuonyorosha, mwambie mama bye. Juu unajua ukikuja kwa rally kuharibu rally yetu sisi wenyewe, natoka mimi mwenyewe na sponsor, natoa pesa yangu, na sponsor kununua masanduku, tunatoka hapo Nairobi. Tunatoka nayo hapa Nairobi. Tukishatoka hapa Nairobi tunaenda nayo Homa Bay County. Tunawachapa tukiwaingiza kwa sanduku. Tunawachapa tukiwaingiza kwa sanduku, tunapelekea familia zenyu. Hatuwezi kubali Gladys Wanga unatumia Wajaluo kupigana wenyewe kwa wenyewe. Wewe mwanamke lazima uheshimu watu. Lazima uheshimu watu. Ulisumbua bwana yako George Wanga. Sisi hatuogopi kukuambia. Ulisumbua bwana yako George Wanga. Mpaka George Wanga ukapatikana you chief of staff Charles Odhiambo ukiwa red handed nusu uchi hapa Nairobi town. Ulipatikana red handed ukiwa uchi ukitongozwa na your chief of staff Charles Odhiambo. Unasumbua bwana yako usiku na mchana, ukai kwa nyumba. Ukai kwa nyumba Gladys Wanga. Kazi yako ni kuzunguka zunguka. Kazi yako ni kuzunguka zunguka hii Kenya ukisponsor goons. Ukiangalia venye Wajaluo watapigana wenyewe kwa wenyewe. Gladys Wanga, unalalanga na bwana yako saa ngapi? Gladys Wanga, wewe unalala na bwana yako saa ngapi? Rudi Homa Bay, rudi kwa bwana yako, ufanyie bwana yako kazi ya nyumba. Mwanamke ndio anafaa afanye kazi ya nyumba. Si mwanamke kutangatanga. Lazima ukae na bwana yako ujue maslahi ya bwana yako. Si mambo ya kutangatanga kila saa ukitembea tembea ukiambia watu broad based government. Huku unaabudu William Ruto, asifu Ruto, asifu William Ruto ni bwana yako. Recho, chungana na huyu mama. Huyu mama atakunyang'anya bwana. Huyu mama si mtu mzuri, Gladys Wanga. Si mtu mzuri, atakunyang'anya bwana. Ile siku yenye stima ilipotea walipatikana huko State House, walikuwa wanafanya nini? Wewe Gladys Wanga, sisi hatukuheshimu, hatuwezi heshimu mwanamke. Sisi Wajaluo tunafuatanga mwanaume. Hatuwezi kubali tukiongoza hapa na Ken Nywele Sauce. Ken Nywele Sauce anatumiwa pesa ili wakuje watuvuruge hapa Jacaranda. We will not accept. Hatutakubali. Gladys Wanga, wewe mwanamke wewe, tutakunyoa pusi. Kama huwezi kuwa na akili, sisi hatukuheshimu.
Na kama unataka kunikujia, kuja unikujie mimi mwenyewe nishasema tutakunyoa pusi Gladys Wanga. Kama huwezi heshimu Linda Mwananchi, kama huwezi heshimu James Orengo, kama huwezi heshimu Babu Owino, kama huwezi heshimu Sifuna, tutakunyoa pusi. Na tutakutairi. Lazima ukuwe mtu mwenye ako na heshima kwa watu. Raila Amolo Odinga kukufa ili Wajaluo uane wenyewe kwa wenyewe. Sasa hivi Sifuna amekuwa Western. Walio wapigani. Mbona sisi Wajaluo tunatumiwa kupigana wenyewe kwa wenyewe? Kwa kata si Gladys Wanga. Lazima uheshimu watu, la sivyo tutakunyoa pusi. Tutakunyoa na tukutairi. Kuwa na heshima we mwanamke. Kuwa na heshima Gladys Wanga. Have respect kwa watu bwana. Lazima uheshimu watu. Wewe na Peter Opondo Kaluma. Na venye wamesema hakuna Mjaluo mwenye anakuanga na meno yenye imechakaa kama ya Peter Opondo Kaluma. Meno imeoza, Jaluo gani? So Wakikuyu ndio anakuanga na meno imeoza na Wakamba. Hakuna Jaluo anakuanga na meno imeoza. Wewe si Mjaluo Peter Opondo Kaluma. Wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mkikuyu, mamaka alikuja na wewe. Wewe si Mjaluo. Wewe si Mjaluo mwenye tunajua ni Oyugi Magwanga peke yake. Huyo ndio Mjaluo mwenye anaenda kuwa gavana Homa Bay County. So sisi hatuwezi heshimu Gladys Wanga, hatuwezi kuheshimu. Wewe chukua pesa, enda kwa Ruto, chukua pesa State House. Ukishachukua pesa State House, jua wewe unaenda home, unaenda home. Kennedy Ondiek, Kennedy Ondiek, wewe ndio unatumiwa kuleta goons Homa Bay na Gladys Wanga. Ulikuwa UDA wakati Ruto alikuwa na campaign 2022. Ulikuwa unapewa pesa na Raymond Omolo kusponsor goons pale Homa Bay. Saa hii sasa umeungana na Gladys Wanga. Juu nyinyi wote mko broad-based government. Mnaua vijana, mnatoa watu Karachuonyo, mnatoa watu Ndhiwa, mnatoa watu Kasipul Kabondo, waende katika pale uwanja, waende waue watu. Mmetoa Wakale pale Kericho. Mimi I have information. Wakale wametolewa pale Kericho, Kericho County. Saa hii wana train Wajaluo kurusha mshale pale. Wana train Wajaluo kurusha mshale pale Homa Bay County ili wakina Orengo waende wauliwe. Gladys Wanga, if anything happens to the life of Team Linda Mwananchi leaders, you will be answerable. Gladys Wanga, you will be answerable. Na tutakukimbiza wana hawa hapa Kenya. Utamu uende Uganda. Kama kitu chochote itafanyika kwa viongozi wa Linda Mwananchi. Viongozi wa Linda Mwananchi lazima waheshimiwe. Na sisi kama Wajaluo tutafuata James Orengo na Babu Owino na mashemeji wetu wa Luhya wafuate Edwin Sifuna. Sisi hatujui mambo ya ODM. ODM imeisha. ODM imeisha kama mwanamke mwenye menopause. Mwanamke mwenye menopause haizi zaa. ODM pia sasa haiwezi zaa. Haiwezi. Hatuwezi abudu mzee mwenye hawezi oga na maji baridi. Oburu hawezi oga na maji baridi. Akioga na maji baridi anapata kifafa. Ati Oburu sasa matapi inatoka huko juu na maji baridi. Oburu anaweza tetemeka anguke chini. Hawezi oga na maji baridi. Sisi tutafuata vijana wenye wanajua maendeleo ni nini. Wanajua future yetu kama majenzi itakuwaje. Oburu yeye ameshazeeka, aongoje retirement. Mungu angoje, Mungu amuite. Aende mbinguni. Hiyo ndio Kenya Oburu amebaki na ako 84 years. Hakuna Kenya Oburu anaweza tuambia sisi kama Wakenya, kuna nothing. Hakuna Kenya Oburu anaweza tuambia. Sisi hatutakubali kufuata wale masangwenye wa ODM. Hatuwezi wafuata. Nyinyi mfuate William Ruto. Mkishafuata William Ruto, mkae mkijua nyinyi wote mnaenda home. Mnaenda nyumbani. Sisi hatuwatambui, hatuwatambui. Hakuna mtu tunatambua. Sisi tuna Orengo, Sifuna na Babu Owino. Hawa ndio viongozi wenye watatuonyesha direction. Direction. Hao ndio wenye watatuonyesha direction. Baba yetu Raila Amolo Odinga kukufa ili sisi Wajaluo tuanze kuuana. Hiyo ni kitu mbaya sana kama sisi Wajaluo tunauana wenyewe kwa wenyewe. Sasa hii Homa Bay tukienda Homa Bay, Mjaluo atakuwa anapiga Mjaluo mwenzake. Mbona Waluhya wapigani? Mbona Wakale wapigani? Mbona Wakikuyu wapigani? Mbona sisi Wajaluo kwani tulirogwa na nani? Wajaluo nani alituroga? Kwani tulichapwa na suruali ya mwanamke? Tulirogwa na nani sisi Wajaluo? Mbona sisi ndo tunauana sisi wenyewe kwa wenyewe? Ukiniua saa hii, unataka nani atabaki na bibi yangu na mtoto? Nani atabaki na bibi yangu na mtoto ukiniua saa hii? Gladys Wanga, watoto wako wanasoma USA. Wewe mwenyewe unatumia watoto wa watu kuuana wenyewe kwa wenyewe. Watoto wako wanasoma USA huko. Wewe mwenyewe unatumiwa kama goons. Bibi yako, uko na bibi, uko na mtoto. Kwani unataka nani atakula bibi yako ukishakufa? Nani atakuwa na enjoy bibi yako? Unaachia bibi yako mtu ako na ukimwi. Unaachia bibi yako mtu ako na kansa. Unaachia bibi yako mtu mwenye ako na hepatitis. Ndiye atakuwa anakula bibi yako wewe ukishakufa. Ushatumiwa kama goons. Lazima tukue na akili sisi kama Wajaluo. Lazima tukue na akili. Kama hatuwezi kuwa na akili, Jaluo atabidi atazidi kutumiwa na wale hao wale wenye tumedharau watatutangulia kuona kiti ya urais. Tumedharau wale ya kutosha, na tusipokuwa na akili sisi Wajaluo, wale watatutangulia kuona kiti ya urais hapa Kenya. Mule atatangulia kuwa president kabla Jaluo. Kama hatuwezi kuwa na akili sisi Wajaluo, tuache kutumika kama COND0'M. Wajaluo tuache kutumika kama suruali ya malaya, tuache kutumika.
Tuache tafadhali. Tuache kutumika Wajaluo. Lazima tuone mbele, lazima tujue tunaenda wapi. Tuache kutumiwa. Na wewe Ken Nywele Sauce, mimi nakwambia Ken Nywele Sauce, lazima ukuwe na akili wewe. Wacha kutumiwa na Gladys Wanga kuja kutupiganisha hapa. Sisi Wajaluo wenyewe kwa wenyewe. Sisi kama huwezi kuwa na kitu tutakukimbiza hapa Jacaranda wana pia wewe Ken Nywele Sauce. Tutakukimbiza hapa Jacaranda. Tutakukimbiza hapa Jacaranda wewe Ken Nywele Sauce kama huwezi kuwa na akili. Asante sana.